Wakazi mjini Nyeri waliwasili hapa kushuhudia kufukuliwa kwa maiti ya jamaa mmoja aliyekuwa amezikwa kimakosa. Familia ya jamaa huyo inasema kuwa kuchanganyikiwa huko kulifanyika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Nyeri.
Hatujui tulibadilishiwa mwili ama ilikuwaje, manake yule yule alikuwa pale ndiye huyo huyo. Ndio baadaye after kumaliza kila kitu tunaambiwa kwamba tumezika the wrong body.
Hapa kwetu juzi Alhamisi tulikuwa na similar case ambapo tulienda tukachukua mwili na tukapeleka katika Malwa, lakini kwa bahati mzuri hatukuwa tumeuteremsha.
Luka Mushemi pamoja na Peter Nduma wenye umri mmoja walifariki kwa wakati mmoja baada ya kujitia kitanzi, kila mmoja nyumbani mwake katika hali isiyoeleweka, hali inayosemekana kuwachanganya wahudumu wa chumba cha maiti. Aidha, jamaa ya Luka ilifululiza moja kwa moja hadi nyumbani mwao na kumzika, huku ile ya Peter ikirejea katika chumba cha maiti ili kuchukua mwili wa jamaa yao. Diana Kendi, QTV.
Last week nilikuwa.